Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulifikia mlango wa al-aniya tukaumaliza, lakini kuna swali liliulizwa na mzee wetu Sheikh Badru, Allah mhifadhi, juu ya maji ya kullataini. Tuliambiwa kadha wa kadha, itakuwaje hukumu yake katika hili? Wanawachuoni katika hili wanasema maji ambayo yatapata najis ikabadilika, idha laqa almaa najasa faghayyarat ahada awsafihi fahuwa najisun, hadi najis qalilan kana au kathira, yakiwa ni machache au yakiwa mengi. Sawa. Hii imenukuliwa kwa ijma' ya wanawachuoni, na ijma' ni hujja baada ya as-sunna. Katika masalihu tashri'i ni al-Qur'an was-sunna wa ijma' wal-qiyas. Kwa hiyo imenukuliwa ijma', miongoni mwa walionukuu ijma' ni al-Imam Shafi'i rahimahullah katika al-Umm. Al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris katika al-Umm anasema idha taghayyarat, itakapobadilika ta'amul ma, ladha ya maji, au rihuhu, au harufu yake, au launuhu, au rangi yake, kana najisan, yatakuwa ni najis. Huwa qawlu al-ammati, hiyo ndio kauli ya watu wote. La a'lamu bainahum fihi ikhtilafan, sema Imam Shafi'i rahimahullah, sijui mimi baina ya wanawachuoni ikhtilafu katika hili. Maji yakiingia tu kubadilika yawe kidogo au mengi, yatakuwa hayo ni najis katika al-Umm. Kadhalika al-Imam Ibn al-Mundhiri rahimahullah ta'ala pia amenukuu ijma' akasema, wa ajma'u, na wamekubaliana wanawachuoni ala anna al-ma'a al-qalila, kwamba maji yakiwa ni machache, wal kathira, na yakiwa mengi, waqa'at fihi najasatu, pakaingia ndani yake najis, faghayyarat lilma'i ta'ma, ikabadilisha hii najis kwenye haya maji ladha au launa au rangi au riha au harufu, annahu najisun, maji hayo ni najis, maadama kadhalika, muda wa kuwa imeingiliwa na hivyo vilivyotajwa. Kadhalika al-ijma' ametaja vile vile maneno mfano wa hayo Ibn Abd al-Barr katika At-Tamhidi, kadhalika al-Imam Ibn Qudama rahimahullah katika Al-Mughni. Hao wote wamenukuu ijma'. Kadhalika Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa pia amenukuu ijma' kwamba maji yakiingia najis yakiwa kidogo au yakiwa mengi, maji hayo yatakuwa ni najis, isipokuwa kwa tafsiri tu, yakiwa ni maji machache, yakiwa maji machache yameingiliwa na najis, machache yameingiliwa na najis. Uchache huu tunaozungumzia labda katika ndoo, sawa, au katika pipa ambalo labda ni lita chache sana, ikiingiliwa na najis haikubadilika ladha wala harufu wala rangi, kwa kuwa ni machache, haya ni najis moja kwa moja, hata kama hajabadilika chochote, kwa sababu ya uchache wake, yakiingia na najis tu basi atakuwa ni najis. Ama yakiwa mengi ndio tutaangalia hizi al-awsaf, sawa. Kisha baadaye wanawachuoni wakatoa ma'u tabhir, maji ya bahari. Haya kuna ikhtilafu juu ya uchache wake na wingi wake kwa kuingia najis, lakini kauli ambayo wamekubali wanawachuoni kwamba hata haya ya bahari yakiwa sehemu yamehifadhiwa katika rakib au katika kadha au kadha, yakaingiliwa na hizo hali na yakabadilika, pia atakuwa nayo katika hukumu ile ile ambayo wametaja wanawachuoni. Nafikiri itakuwa jawabu limekaa sawa katika hili. Kwa hiyo tutaangalia sisi uchache wa maji. Uchache wa maji na wingi wake ni kwa wingi wa maji ni kuanzia lita ngapi ambazo zitazingatiwa ni kulla au kullatayn, ni lita ngapi? 60, 160 na nusu juu, 160 na nusu juu, 160 lita. Tenki zina lita ngapi hizi? Kuna 5,000, 2,000, 1,000. Kwa hiyo zimepita hizo lita 160.
Na wapo waliosema 160 ni kulla moja, ili siwe kulla mbili, maana 160 25 uitimes mara mbili kwa kulla taini. Haya maneno pia imekuja. Hata hivyo bado itakuwa ni lita 100, kama ni 320 na kitu, bado haijafikia hata lita 1000. Sawa, utaangalia chini ya 160 itakuwa maji hayo ndio tunawapa hukumu yakiingiliwa na najis, hata kama hajabadilika, wewe itakuwa maji hayo yashanajisika. Ama juu ya hapo ndio tutaangalia ladha, harufu na rangi. Utayanusa, utaangalia rangi yake, hujapata harufu, hujapata rangi, utayaonja haya maji. Je, hii harufu ya hii kinyesi kimetia ladha huko? Utaonja tena. Ikiwa ladha ipo tayari umeonja kinyesi. Barakallahu fikum. Bila shaka ni babu listinjai wa adabi qada'i alhaja, mlango unaozungumzia alistinja, alistitaba, kujisafisha. Alistinja ni kujisafisha katika sehemu ya alkhulwa, khala, chooni, wa adabi qada'i alhaja, na adabu za kukidhi haja katika sheria kumeelezwaje, au mtu akienda mirhadhu chooni huko anafanya anachotaka mwenyewe. Qala rahimahullah ta'ala, yustahabbu idha dakhala alkhalaa, panasuniwa pale atakapoingia mtu chooni, ay yuqaddima rijlahu al-yusra, atangulize mguu wake wa kushoto, atangulize mguu wake wa kushoto, kwa kuwa ndiyo iliyokuwa desturi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallam alikuwa vitu ambavyo ni alqadhara, yani kinyume na usafi, yeye huwa anafanya kwa upande wa kushoto, na vitu ambavyo vya kheri, kana yujibuhu at-tayammum fi tanaulihi wa tuhurihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Kwa hiyo huingiza mguu wa kushoto mwanzo anapoingia chooni. Wayaqula, na huwa anasema bismillah, naanza kwa jina la Allah, naingia, nataka baraka kwa jina la Allah, naingia. Allahumma, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako wewe, minal khubuthi, kutokana na mashetani ya kiume, wal khaba'ith, na mashetani ya kike, yani uchafu wa aina yoyote ambao utakuwa chooni. Na wanasema ahlul ilmi, ukisoma dua hii ndo stara yako baina yako na macho ya mashetani. Usiposoma dua hii, mashetani wanakuangalia mwili wako wote. Kama ujificha huko mbele za watu, kuingia chooni bila dua, unapiga kodi la kutosha tu mpaka umalize kazi yako. Sawa. Utaratibu, watoto wanasomeshwa hizi dua. Sawa? Mtoto anasomeshwa hizi dua. Lakini mara nyingi mtoto anaingia chooni kwa mguu wa kushoto kwanza. Yumo mle chooni kule anasoma hii dua. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, naingia kwa mguu wa kushoto. Hiyo inaishia dua, inaishia hapo. Watoto. Utaratibu kwamba dua unaisoma nje ya kuingia chooni, sawa? Kisha ndipo unaingia chooni. Baada ya kusoma dua unaingia kwa mguu wa kushoto. Kadhalika wakati wa kutoka wao pia husoma wakiwa ndani, ghufranaka, na toka kwa mguu wa kulia. Ukishatoka ndipo unakuja kusoma dua ya kutokea. Wa idha kharaja minhu, na anapotoka kutoka katika mirhad au al-khala chooni, qaddama al-yumna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitanguliza mguu wa kushoto. Kwa hiyo mtu huyu awe mwenye kutanguliza mguu wa kulia, kutanguliza mguu wa kulia wakati wa kutoka. Waqala, na mwenye kusema ghufranaka, ghufranaka, na kutaka msamaha. Kuna maelezo hapa. Hii hadithi tulikuwa lima rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ghufranaka, kusema ghufranak, Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivyo, na kutaka msamaha, na kutaka msamaha kwa yale ambayo tumeyafanya. Wapo waliosema kwa sababu ya kule kuacha kumdhukuru Allah ukiwa chooni, sawa.
Lakini kwa ujumla ni kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala katika kile ambalo tunalipitia, kwa sababu kila mtu amekosea. Lima rawahu Abu Dawud min hadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min al-gha'it qala ghufrana wa hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Na hii kauli ya kusema ghufranaka, hadithi hii iliyokuja ameipa hasan, amehasanisha Imam al-Albani rahimahullah. Kisha kaendelea mwandishi akasema, baada ya kusema ghufrana akasema alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, hindi ni stahiki ya Allah ambaye ameniondoshea mimi uchafu na maudhi na amenihifadhi na kunikinga. Chini kuna maelezo anasema lima rawahu Ibn Majah min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kharaja min al-khala'i qala alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani wa dha'afahu al-Albani fi dha'if al-jami'. Ameidhofisha hii kauli ya ziada ya kusema alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Kwa hiyo kufupilizika kwa sahihi kusema ghufrana peke yake, sawa. So tayari hii ziada ina maqali ya wanawachuoni, sababu wapo waliosahihisha, wapo waliosahihisha. Ghaliban baadhi ya wanachuoni wa Hijaz wamesahihisha, yani wa mamlaka wamesahihisha hii kauli, lakini tayari na makali ya wanawachuoni katika hili. Kwa hiyo ni bora kusema ghufrana ikawa wametosheka. Thumma qala rahimahullah wa ya'tamidu fi julusihi, na ataegemea na kutegemea zaidi katika jambo la kukaa kwake, ala rijlihi yusra, mguu wake wa kushoto, wayansibu al-yumna, na atausimamisha mguu wake wa kulia. Yani anapokuwa amechutama kwa ajili ya kufanya haja, atamili zaidi kwenye mguu wake wa kushoto, yani kujifinya katika upande huu wa ubavu wake na paja lake la mguu wa kushoto vitaambatana, sawa. Alafu mguu wa kulia utakuwa umesimama peke yake, kwa tegemea zaidi upande wa kushoto. Umeelewa? Hamjaelewa? Alo, njoo hapa Abu Uthaymeen. Abu Uthaymeen njoo. Au nasizia? Njoo. Njoo onyesha watu na kufahamisha. Kwenda mtoto sasa, wewe mtu mzima. Sababu kuna maelezo katika ile asimamie, sawa? Hebu tutazame. Uegemee huo. Yani paja lako ile ligusane na tumbo. Sasa hivi upande wa kushoto. Unaegemea huko zaidi kuliko huko. Ukiangalia haya ni mashaka au si mashaka? Kukaa hivi ni mashaka au sio? Kukaa hivi ni mashaka. Kuna maelezo inasema dhaifu, dhaifu, haya maneno ni dhaifu. Ya utaratibu kukaa huo ni maneno haya ni dhaifu. Rawahu al-Baihaqi fi sunan wanzur silsilatu dhaifa. Kwa nini wanasema dhaifu na wachuoni? Wanasema kwa sababu kwenda haja kutaangaliwa utaratibu wa kuitoa haja katika hali iliyokuwa nzuri. Vyovyote atakavyokuwa mtu akihisi hivi anatoka vizuri, basi atakaa hivyo. Jambo hili limewekwa na upana, halijafungwa wala kuwekewa mpaka wowote. Kuna mwingine akikaa kitako yeye ndiyo katika vyema kukaa kitako anapata haja vizuri. Kuna mwingine mpaka achutane. Kama ndo ukaaji ule wewe ndo wapata haja vizuri, utakaa huo unaopenda wewe mwenyewe katika ile hapakuwekewa mpaka namna ya kwenda kukaa sehemu katika al-khala, bali jambo limeachiwa juu ya upana wake. Sawa. Kwa maelezo haya kwa taratibu kukaa kitako katika jambo la kufanya haja ni dhaifu, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayastatiru bihaitin au ghairihi, na atajihifadhi na kujistiri huyu anayefanya haja kwa ukuta au kitu chengine kisichokuwa ukuta. Lengo ni kukaa mbali na macho ya watu wasimuone wakati wa kufanya haja. Lima rawahu Muslim min hadithi Abdullah ibn Ja'far qala, sababu Ja'far anasema ni Min as-sarf, wengine wanasema sio mamnuu min as-sarf. Qala ardafani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yaumi, siku moja aliniweka nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu radif ni mtu aliye kwenye kipando, kwa mfano punda leo anapakiwa aitwa radif, au farasi, kama ni gari ni kama ni Vespa, yule anakaa nyuma ataitwa radif. Sawa. Kwa ardafani, aliniweka mimi kwenye radif, ni nilikaa nyuma yake kwenye kipando. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yaumi, siku moja, khalfahu, nyuma yake. Fa asarra ilayya hadithan la uhdithu bihi ahadan minan nas, akanipa masimulizi mimi au likatokea kwa mimi tokeo ambalo sikumuhadithia mtu yote katika watu. Wa kana ahabbu mastatara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lihajatihi, na ilikuwa kitu kinachopendeza zaidi kujihifadhia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haja ilikuwa ni hadfi au haishi. Pendo zaidi ilikuwa ni hadfu au haish. Haish nakhl, haish nakhl. Kuna maelezo chini yameelezea hapa ni nini maana hiyo hadfu na haish nakhl. Qala Ibn Asma fi hadithihi, yani haitu nakhli. Hiyo haishu nakhli maana yake ni haitu nakhli, sawa? Maana ni ukuta uliotengenezwa kwa makuti ya mtende, sawa? Ukuta uliotengenezwa kwa makuti ya mtende. Kadhalika kunasema ni vigogo vya mtende. Walhadfu martafa'a min al-ardi, sehemu iliyoinuka katika ardhi. Kunapokuwa mabondeni huko, kukaa sehemu ya mbali ambayo imeingia ndani, yeye ndio kwenda kufanya haja asionekane na watu walipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhasil ni kujihifadhi kutokana na macho ya watu. Anaweza akasema msemaji hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alipoenda kwa Hafsa radhiyallahu anha kumtembelea dada yake, akamkuta Mtume sallam akifanya haja aliyokuwa ameelekea Sham na amempa mgongo kibla. Mbona kamuona? Na yeye alikuwa akijihifadhi. Naam, alikuwa akijihifadhi. Muda mwingine kujihifadhi kwake ujihifadhi, lakini sehemu yake ya kichwa ikawa inaonekana kwa sababu ya kile ambacho kimewekwa. Sawa, mfano wa tambara labda kwa ajili ya haja kufanya haja, kwa hiyo huwekwa pale, kwa kichwa chake kinaonekana, lakini sehemu yake ya chini inaonekana. Ndio maana ikaja katika baadhi ya maelezo kwamba unapotaka kwenda haja sehemu kama hii, usivue nguo yako mpaka uwe umeinama kidogo, ndipo uvue nguo yako. Sawa. Kwa hiyo almuhimu ni kujihifadhi kutokana na macho ya watu kwa utaratibu ambao utakuwa wewe uko sawa, na sio kufanya haja sehemu yoyote. Wasafiri mikoani, watoto hawa wanaweza wakayaona kwenye haya magari wakati wa kuchimba dawa. Kuna baadhi ya magari yanakuwa na vituo vyao maalum, na kwenda sehemu na inafanya haja vizuri, hasa katika baadhi ya mifano, ukielekea Tanga labda Morogoro, kuna sio mbali, kuna maeneo. Lakini ukienda sehemu za mbali zaidi, kina Kigoma, kina Mbeya huko, ndio mwingine mnachimba dawa katika vijiji sehemu tu, basi hata wale tena wanawake hata hawajali, labda atakwenda sehemu ndogo tu hapo utafanya haja, yeye anafanya hapo, mwanamume anafanya hapa, yani hakuna kujali. Kule sio taratibu, sio taratibu. Na wengine wala hawaendi haja, wakishasikia hivyo tena na wao wanatoka nje wanamsurvey tu basi, angalia watu wanafanya haja, wapumbavu basi, wala hafanyi haja yoyote, ili pata hadithi tu wameona kitu fulani na kitu fulani. Almuhimu ni kujistiri wakati wa kufanya haja. Thumma qala wa yub'idu in kana fil fada'i, na akae mbali ikiwa yupo katika sehemu ya jangwa, sehemu ya wazi. Sasa ili kujistiri na macho ya watu, akae mbali na watu kwa upeo ambao watu watakuwa hawamuoni. Lima rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah min hadith al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha dhahaba al-madhhab ab'ada, anapokwenda sehemu ya kutolea haja huenda mbali. Wasahahahu al-Albani fi sahih al-Jami. Kuna kwenda katika sehemu ya kutolea haja, Mtume sallallahu alaihi wasallam hujiweka mbali na watu ili wasimuone. Kwa ukiangalia katika maelezo haya yote, kinachotakiwa ni kitu gani? Macho ya watu yasione wakati unafanya haja. Sio wale walevi kupita tu kwenye ukuta wote wa nyumba, Chochoroni, wala ye huyo anafanya haja. Kwa mtu mwerevu na mstaarabu waweza kumbana na mkojo, lakini katika hali kama ile pengine mkojo usitoke kwa sababu ya wasiwasi uliokuwa. Alhamdulillah, sisi hapa katika miji yetu huwezi ukaenda ukaomba sehemu choo ukakataliwa. Sawa? Labda kwa sasa hivi kidogo utakuwa mambo haya yana uzito, kwa sababu hasa sisi wanaume, sababu utasikia sijui mtu kamvamia mwanamke ndani kambaka, sana kwa naogopa watu, hasa sisi wanaume. Lakini wanaume tuna misikiti mingi tu, alhamdulillah, misikiti ipo mingi, na baadhi ya misikiti sasa hivi hujenga vyoo vya nje, sawa, vya ndani vile uvifunga kile kachoo cha nje kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanapita njia. Allah hifadhi wasimamizi katika hilo. Thumma qala rahimahullah, wala yahillu lahu an yaqdi hajatahu, na wala haisi halali kwake yeye kufanya haja fi tariqi, katika njia watu wanapita yakafanya haja, au mahali julusi nnas, au sehemu watu wanakaa kwenye maskani ya watu yanakwenda kufanya haja, au tahti, lakini ni tahta sababu mbili, au tahta al-ashjar, kadhalika anasema ni tahti kwa sababu ni mu'rab. Al-ashjar al-muthmira, chini ya miti yenye kutoa matunda, sio mbolea hiyo kakujue huko. Au fi mahali yu'dhi bihi an-nasa, au sehemu ambayo utakuwa unawaudhi watu ukifanya haja, na sehemu ambayo watu wanakaa wanapumzika au kana kufanya haja, au sehemu za kazini watu wao kana kufanya haja. Sehemu hizo zote zitakuwa hazifai. Kadhalika wameongeza baadhi ya wanawachuoni sehemu za mipasuko za kuta na mipasuko ya miti pia. Unaona mpasuko wa nyumba, kisha unakojoa wapitisha mkojo pale katikati ya mpasuko. Umekuwa wewe ni mtu wa basketball, unapenyeza sehemu za kupenyeza. Sehemu zile anasema wanawachuoni huwa wanaishi majini, sawa, wanaishi majini sehemu kama zile. Sasa ukija ukawaudhi, itakupata kwa kupata itakuwa kwa wewe ni shida. Kwa hiyo sehemu zile ziache. Ametaja haya katika baadhi ya vitabu vya fiqh juu ya kukataliwa au kutokufanya haja katika sehemu hizi. Katika Al-Fiqh al-Muyassar wametaja wanachuoni kuhusu sehemu hii. Leo hakuna maelezo sababu taratibu tu, hauna maelezo leo. Wala yastaqbilu al-qiblata au yastadbiruha, wala asikikabili, asikielekee qibla wala asikipe mgongo. Hala qada'i al-haja, wakati wa kukidhi haja. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, idha ataitumul ghaita, mtakapokuwa mmeendea nyinyi kufanya haja kubwa, wala tastaqbilu alqiblata, msikielekee qibla, bighaitin wala baulin, kwa haja kubwa wala haja ndogo. Wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo, walakin sharriqu, lakini elekeni mashariki, au gharibu, au elekeni magharibi. Muttafaqun alayhi. Na ile hadithi ya hii ni hadithi ya Abu Ayyub, au sio? Na hadithi ya Ibn Umar, yeye alikuwa ameelekea amekipa mgongo qibla Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambao jamu ya hadithi hizi mbili wakasema wanawachuoni, ikiwa sehemu ya wazi basi itakuwa haifai ukielekea kibla kipa mgongo. Ikiwa kuna kizuizi hakuna ubaya. Hata Ibn Umar radhiyallahu anhuma alifanya haja, aliweka mnyama, yeye aliweka mnyama kama nusu kizuizi cha kibla katika al-fadha, na akafanya haja na akasema hakadha ulimna, hivi ndivyo tulivyofundishwa. Sawa. Lakini ile bora zaidi ni kuacha katika namna zote mbili, kwa sababu hii jamu imefanywa na wanawachuoni, lakini hadithi zimekuja mbili, kuna kauli ya Mtume na kuna fi'li ya Mtume, lakini muttafaqun alayhi zote mbili. Sawa. Japokuwa kauli hutangulizwa juu ya kitendo, lakini kuacha haya yote ni bora zaidi kuliko kulifanya hili. Fa idha qada hajatahu, pindi anapomaliza kufanya haja yake, istajmara bi thalathati ahjari wa nahwiha, atafanya istijmar, atafanya istijmar. Alistijmar anaeleza huwa mashu athari alkhariji, ni kupangusa athari ya kile kilichotoka, ni kupangusa athari ya Ya kile kilichotoka, kama ni haja kubwa au haja ndogo. Atharu albauli au atharu alghaiti, ni athari ya mkojo au athari ya kinyesi, bil ahjari wa nahwiha, kwa kutumia mawe au mfano wa mawe. Itaingia mawe, itaingia vitambaa, itaingia toilet paper pia zitakuwa zimeingia hapa, sababu ikiwa tunasafisha basi kitakuwa kimeingia hapa. Wasummi istijmara, na imeitwa istijmar ishtiqaqan, imenyambuliwa neno hili min aljamarat, kutokana na jamarat. Wa hiya alhijaratu as-saghira, na jamarat ni vijiwe vidogo kama katika ramyu jamarat kwa mahujaji, sawa, kutembea urusha alhasa, vijiwe vidogo vidogo, sio jiwe la kujengea nyumba ndio ujifanyia wewe istijmar. Wewe vipi yani umekuwa Yajuju Majuju? لأن الغالب عليها أنها تكون كالجمرات، kwa sababu mara nyingi vijiwe hivi vinakuwa mfano wa jamarat, yani kajamari nar, kama mfano wa kijinga cha moto, wa nahwi hadhihi as-sifa, na mfano wa sifa kama hii, yani kitu ambacho kitakuwa na sifa ya kusafisha kama sifa ya jiwe. Biha yustajmaru, kwa kutumia hicho kufanyiwa istijmar, bi an ya'khudha thalathata ahjar, kwa kuchukua mawe matatu, fayamsahu biha mahalla albaul, atasafisha sehemu ya baul, alqubul au ad-dubur, sehemu ya alqubul kama ni haja ndogo, au ad-dubur kama ni haja kubwa, maana sehemu ya utupu wa mbele au utupu wa nyuma, kutumia vijiwe kujisafisha, au chochote ambacho kitakuwa kenye kusafisha, sawa, chochote ambacho kitakuwa chenye kusafisha. Kisha akatoa maelezo akasema, thumma stanja bilma, kisha atajisafisha kwa maji. Kwa hiyo ataanza kwanza mawe, kisha atakuja kwa maji. Wa yakfi al-iktisaru ala ahadihima, na inatosheleza kufanya kimoja katika hivyo viwili. Kwa kuna njia tatu, sawa. Kuna njia ya kufanya vyote viwili, kwanza istijmar, kisha istinja. Istijmar kutumia mawe na mfano wake, kisha nafanya istinja kutumia maji, au unafanya istijmar peke yake, au unafanya istinja peke yake, sawa. Utoharifu zaidi ni yote mawili. Utoharifu martaba ya pili ni kutumia maji na sio mawe, sawa. Kisha nakuja hii ya tatu ikiwa imekosekana maji, kama ambavyo wanasema wanachuoni katika taqdimul ma'i ala aljamarat, kutanguliza maji kuliko kutumia hayo mawe. Kwa hiyo inatosheleza kufupilizika wewe na moja katika hayo mawili. Wala yastajmir birrawathi wal'idha, wala asifanye istijmari kujisafisha kwa kutumia kinyesi kikavu wala mifupa, kama naha anhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Kuna maelezo chini. Lima rawa Muslim min hadithi Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala lana al-mushrikun, anasema Salman al-Farisi radiyallahu anhu alisema kutuambia sisi walisema kutuambia sisi washirikina, inni ara sahibakum, mimi namuona huyu mwenzetu bwana wenu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi namuona huyu jamaa yenu, yuallimukum, anakufundisheni, hatta yuallimakum alqiraa, mpaka anakufundisheni namna ya kufanya haja. Alqiraa manake ni kaifiyatul istitaba wa qada'i alhaja, namna ya kujisafisha chooni na kukidhi haja. Faqala ajal, akasema Salman al-Farisi, ndio, innahu, hakika yeye huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahana, ametukataza sisi, an yastanjia ahaduna biyaminihi, kujisafisha mmoja wetu chooni kwa mkono wake wa kuume, yani wa kulia, au yastaqbila alqiblata, pia amekataza kuelekea qibla, wanaha anir rawathi wal'idhami, na amekataza kujisafisha kutumia kinyesi kikavu na mifupa. Waqala la yastanji ahadukum biduni thalathati ahjar, na alituambia kwamba asistanji mmoja wenu isipokuwa chini ya mawe matatu. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fundisho la kwanza ambalo anataja Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, usijisafishe kwa mkono wa kulia, sawa.
Isipokuwa iwe ni dharura, labda mkono wa kushoto hauna, ni kazi na vitu vingine. Kadhalika jambo jingine ni kutokuelekea kibla kila haja, ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ametukataza kujisafisha kutumia kinyesi kikavu na mifupa, na akatwambia anastanji basi asistanji chini ya mawe matatu, kwa sababu al-istinja'u wal-istijmaru ni maneno mawili, idha ikhtalafa ijtama, idha ijtama iftaraqa. Sawa, anapofarikiana hukusanyika, anapokusanyika hufarikiana. Ikitajwa istijmari inaingia alistinja, ikitajwa alistinja inaingia pia alistijmar. Ikitajwa yote mawili kwa pamoja, istijmari itakuwa ni mawe, istinja itakuwa ni maji. Imeeleweka? Barakallahu fikum. Kwa kumalizia, wala yastajmir wakadhalika kullu ma lahu hurmatun, vile vile kumekatazwa kufanyia usafi chooni kila ambacho kina hurma, kimetukuzwa katika dini hii, ni kitu kilichokuwa kitukufu, huwezi kujisafishia. Fala yastanji mathalan biawraqi almasahifi, asiyakastanji mtu kutumia karatasi za msahafu. Sawa, Qur'an al-Karim, karatasi za msahafu akajisafishia, kwake yeye hili haramu, kwake yeye hafanyi hivyo. Hadha haramu, hili ni haramu. Wala bikutubi ilmi, wala vitabu vya elimu, akachana manhaju salikina yake kijikaratasi anaelekea kujisafisha huko. Ama kutumia karatasi ambayo haina kitu, ikiwa inafyonza itakuwa ni yenye kufaa, lakini karatasi imeshaandikwa tayari katika manhaju salikina, hali imekubana, kuna namna ukachana. Usichane, tafuta kitu kingine. Haramun, hii ni haramu, lima biha min alhurma, kwa yale yalikuwepo katika utukufu. Wala bitaami, wala haifai kujisafisha kutumia chakula, kakasri alkhubzi, kama kijipande cha mkate. Boflo limekauka, sababu boflo hili kavu halitumiki tena, walichukua na kujisafishia chooni. Hiyo itakuwa haifai. Usipokula wewe, watakula wadudu wengine au wanyama wengine, utawekea watakula wao. Au ma ashbahaha, au mfano wa hilo. Sawa, lima laha min alhurma, kwa sababu ya kule kupatikana kwake katika kutukuzwa na utukufu, kwa haitafaa kufanyia haja kujisafishia vitu hivyo. Wanaktafi huna, tutaishia hapo katika hilo biidhnillah tabaraka wa taala. Leo ilikuwa ni maelezo tu, hayahitajika kutolewa maelezo marefu kwa sababu utaratibu wa kufuata katika jambo la kufanya haja. Kwa hakuna ikhtilafu katika hili, katika haya, isipokuwa haya yote yameelezwa na wanawachuoni katika vitabu vyao. Allahu a'lam. Naam, swali?